Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa silsila ama mfululizo au series ya darasa zetu hizi za kueleza faida za mwezi mtukufu wa Ramadhan au faida za saumu ya Ramadhan. Leo ikiwa ni siku ya nne ama ni kipindi cha nne, tunaelezana baadhi ya faida ambazo tunazipata kutokana na kufunga kwetu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na tumesema tangu mwanzo kwamba kila ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuifanye, bila shaka ibada hii ina faida nyingi sana. Na faida hizi inawezekana sana tukazijua na inawezekana tusizijue kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeweka katika jambo kama lile. Na tukataja baadhi ya faida ambazo tumezitaja katika darasa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo tunaendelea kutaja faida nyingine ambayo ni kubwa mno, nayo vile vile ni kwamba saumu ya Ramadhan inamfanya mwanadamu kukumbuka neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo anazo. Wa min fawaidihi annahu yudhakkiru al-insan ni'mata rabbih alayhi. Katika faida za saumu ni kwamba inamkumbusha mwanadamu kufahamu na kutanabahi neema za Mwenyezi Mungu alizokuwa nazo. Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, ni nyingi sana, ni nyingi sana. Na haya yanathibitishwa na Qur'an tukufu, haithu yaqulu Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtajaribu kuhesabu neema za Mwenyezi Mungu alizokupeni hamtaweza hata siku moja kuzihesabu au kuzipata zote, hata siku moja. La tuhsuha, nyingi sana, hazina idadi wala hazina kiasi chake, ni nyingi mno. Wa min ni'matihi, na katika neema zake Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutueletea Ramadhan na saumu. Ndani ya mwezi huu na ndani ya ibada hii ya saumu tunapata kukumbuka neema ambazo katika mwezi wa kula mchana tunakuwa hatuzioni, hatuzioni kabisa. Neema gani kubwa? Ni neema ya chakula. Katika mwezi wa Ramadhani, moja katika neema ambazo hatuzioni ni neema ya chakula. Anapokula mtu asubuhi, akala mtu jioni, akala mtu mchana, basi huwa ile neema ya kuwa yeye anaweza kula na kuwa hawezi kuiona kabisa, haithamini, anaona kitu cha kawaida tu. Lakini inapokuja mwezi wa Ramadhani, Muislamu huyu akafunga asubuhi, akafunga tangu alfajiri, yani baada alfajiri akafunga mpaka magharibi, akakikosa chakula kutwa nzima. Sasa binadamu kama huyu anapokuja kuanza kula magharibi, anaanza kuona ladha na testi ya chakula kile ya hali ya juu kabisa, kitu ambacho katika mwezi wa kula mchana hawezi hata siku moja kukiona, hata siku moja katika mwezi wa kula mchana. Na hii ni neema ambayo wengi sisi tunaikosa, si ambazo Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kula katika kula mara tatu au mara mbili. Neema hii hatuioni kabisa, neema hii hatuioni. Na wanasema wenye kujua kwamba neema zinajificha katika mtu mwenye siha, mtu mwenye afya, neema kwake zinajificha mpaka atakapoumwa ndo atakuwa anaziona, au mpaka atakapoikosa ndo anaiona. Mtu anapofunga anakaa kutwa nzima anakuwa hali kitu, ile neema ya kupata chakula ile anakuwa haioni. Neema kubwa sana ndugu zangu hii. Ulimwenguni sasa hivi watu kwa mwaka, mathalan katika mwaka uliopita wamekufa watu milioni 829,000. Yani walikufa katika mwaka uliopita watu lakini subhanallah, karibu milioni 9 manake karibu watu milioni 9 ndio walikufa katika mwaka mzima uliopita, mwaka 2019 watu karibu milioni 9 wamekufa kutokana na nini? Kutokana na balaa hili la njaa. Watu karibu milioni 9 wamekufa kutokana na balaa la njaa. Kwa hiyo hapa unaona namna gani watu wengi wanakufa katika balaa hili. Lakini kwa sababu sisi alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kuweza kula na kupata chakula kutwa mara tatu, jambo kama hili hatuoni. Watu milioni 9 ni watu wengi sana. Ukijumlisha watu wanaokufa kwa AIDS, watu wanaokufa kwa tuberculosis, watu wanaokufa kwa maradhi mengine makubwa, malaria, hawafiki milioni 9. Lakini watu wanaokufa kwa njaa wanafika milioni 9. Na hii ni takwimu ya Umoja wa Mataifa. Hii takwimu ya World Health Organization, shirika la afya la Umoja wa Mataifa, kwamba watu wanaokufa kwa maradhi ya ukimwi, watu wanaokufa kwa maradhi ya kifua kikuu na watu wanaokufa kwa malaria hawafiki milioni 9, idadi ambayo watu wanakufa kwa njaa. Sasa ndugu yangu Muislamu, Unapoona wewe neema kama hii Mwenyezi Mungu akakupa uwezo, mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mmoja katika maimamu anasema kwamba mwanadamu anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu mpaka pale anapokunywa maji akaona ladha ya maji yale. Mathalan, mtu akichukua chupa ya Uhai akanywa maji yale akaona ile testi, amshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna wengi miongoni mwetu wanalazimishwa kunywa maji kwa sababu yale maji kwao ni machungu. Mtu ana malaria au mtu ana homa ya UTI au mtu ana homa ya matumbo tuberculosis au subhanallah, ana homa ya matumbo typhoid fever. Mtu kama huyu akinywa maji hapati ladha, anaona maji machungu, anaona mabaya, analazimishwa kunywa maji. Sasa Muislamu ukipata ladha kama hii, mshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu amekupa adhauq ambayo kwamba wengi wameshindwa za kuipata. Shukuru Mwenyezi Mungu. Bali sio maji tu, wako watu Muhimbili na wako watu katika hospitali makubwa makubwa wamelazwa katika vitanda, anatamani daktari wapate walau kijiko kimoja cha chakula kiingie. Mtu katiwa mirija mpaka katika haja kubwa, haja ndogo, mdomoni, puani, mirija chungu zima imeingia mle. Shida yao mwanadamu yule, mtu kama yule apate chakula kiingie walau cha kijiko kimoja tu, anashindwa kula. We ndugu yangu unakula, na yule anakula kwa mrija, wala hasikii ladha wala chochote. Muhimu kile chakula kiingie tumboni tu. Wewe unasikia ladha ndugu yangu, tena unasikia ladha ya chumvi na unaonja, unasema kwamba chakula hichi chumvi yake imekuwa nyingi sikitaki, ama hichi kimekuwa kidogo nakitaka, ama hichi kinakuwa nataka niongeze kidogo, ama hichi. Unachagua unachokitaka. Hii ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, kuna watu Mwenyezi Mungu amewanyima neema, wakaambiwa kwamba wewe kuanzia sasa hutakiwi kula vyakula vya chumvi. Wewe umepata pressure, una high blood pressure, sasa hutaki kula chumvi. Mtu kama yule sasa anachemshiwa chemshiwa mavyakula tu, anakula michemsho kila mara tu, kwa sababu hataki kula mafuta wala chumvi. Kwa hiyo kazi yake ni kula vyakula vya kuchemshwa chemshwa tu hivi, hakuna ladha yote, hapatazami tena test kwa mtu kama yule. Anapewa chakula ili mradi tu ale. Mwingine ana maradhi ya sukari, keshaambiwa sasa usile vyakula vya sukari. Kwake yeye sasa imekuwa maisha yake yote ni kula vyakula sukari kiduchu kwa kuonja tu, hana neema ile. Neema ile Mwenyezi Mungu amewanyima wale, amekupa wewe ndugu yangu Muislamu. Mshukuru sana, mshukuru sana. Mwingine Mungu kampa pressure, kampa na sukari na maradhi mengine, kaambiwa asile sukari wala asile chumvi wala asitumie mafuta. Mtu kama huyu anakula chakula kama mnyama, haangalii ladha yote, ili mradi yeye ale siku ziende tu. Wewe ndugu yangu Muislamu unafunga, unafika magharibi, unaonja tende, unakula, unakunywa maji, unapata neema hii Mwenyezi Mungu aliyokupa. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ingekuwa si saumu neema hii, wallahi usingeiona, ungekuwa kila siku unakula tu na kuendelea mbele. Na hii ni sifa ya makafiri, walladhina kafaru yaakuluna wa yatamattauna kama taakulu al-an'am wan-naru mathwan lahum, na wale makafiri wanakula na kunywa bila mazingatio kama wanyama, na moto ndio mwisho wao. Chakula ndugu yangu kwa Muislamu ni kitu chenye mazingatio makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyanzur al-insanu ila ta'amihi, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, mwanadamu naangalie chakula chake. Aangalie, sio mujarrad wa kutazama tu, la, aangalie biaini albasira, kwa jicho la kuchunguza kwamba hii ni riski Mwenyezi Mungu amenipa, hii ni riski Mwenyezi Mungu amenipa, imetoka wapi, imepita katika hatua gani, imepita katika stage gani, nani kalima, nani kapanda mbegu, nani kama katilia maji, nani katia mbolea, nani kadha, nani kadha, mpaka kimenifika mimi. Mtu kama huyo amshukuru sana Mwenyezi Mungu, amshukuru sana Mwenyezi Mungu. Falyanzuru al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hadaika ghulban wa fakihatan wa abba. Nini madhumuni yake? Mataan lakum wa lian'amikum. Yote yamefanya Mwenyezi Mungu haya, mambo kama haya ili ni matumizi kwenu wanadamu na wanyama wenu. Kwa hiyo Muislamu anapofunga anaona ile ladha ya chakula, na Muislamu ndugu zangu anakula ili aishi, haishi ili ale. La, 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 la. Kwa nini? Kwa sababu anapokula chakula anatakiwa iwe ni sehemu yake ya ibada, kuona kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa riziki hii mimi pasina ujanja wala nguvu yoyote. Kwa hivyo nakula kiasi cha kuweza kunipa nguvu kurudisha rehema za shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu niweze kumwabudu. Anakula ili aishi, haishi ili ale. Hii ni tofauti ya wanyama na wanadamu, tofauti ya makafiri na Waislamu. Makafiri wanakula tu, hii ndio nini yao. Kwa hiyo Muislamu anapokula chakula anatakiwa akumbuke rehema na neema za Mwenyezi Mungu.
Wa min alajab, na katika mambo ya ajabu ni kwamba inapofika magharibi, Muislamu anakuwa na hamu kubwa ya chakula, anataka aonje, anataka apate ladha. Lakini wallahi wako miongoni mwetu, inafika magharibi mtu jambo la kwanza, awal ma yabda, jambo la kwanza ambalo anaanza kufungua, anafungua na sigara. Mchana kutwa mtu kama huyu mja akashinda kutwa akafungwa kwa ajili ya Allah, hakuna alichokikosa yeye katika saumu yake ila sigireti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa. Yani neema zote Allah alizompa katika chakula, kuna wali, kuna mchuzi, kuna mboga, kuna ndizi, kuna kashata, kuna visambusa, kuna hakuziona zote hizo, alichokiona yeye ni sigireti. Huu msiba mkubwa ndugu zangu, huu ni msiba mkubwa. Kwa hiyo mtu anatakiwa awe na appreciation, au na shukrani kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema ile, kwamba sasa chakula amekiona, amekipata sasa, na anaanza kuona ladha yake, na anapokula ale vile vile kwa mtindo ambao Allah subhanahu wa ta'ala Mtume amefundisha kwa kusema, kwa kumfundisha mmoja katika masahaba, kijana yule alipokuwa anakula akamwambia, ya ghulam samillah, ewe kijana, unapotaka kuanza kula sema bismillah kuanza kula, samillah wa kul biyaminika, na ule chakula kilicho mbele yako, wakul biyaminika, na ule kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalik, na ule chakula kilichokuwa mbele yako. Hizi ndo katika baadhi ya tabia za Mtume alizofundisha masahaba. Tunatakiwa tuwe kama hivi. Magharibi pale chakula ukikipata unafurahi roho yako, kama Mtume alivyosema katika hadithi nyingine kwamba anayefunga anapata furaha mbili. Moja katika furaha hizi ni kwamba magharibi pale anaona ladha maji yakishuka, anaona ladha ya kila tende ile pale. Sasa amshukuru Mwenyezi Mungu. Na imekuja maneno chungu nzima katika kushukuru kwamba mtu aseme anapokula pale, alhamdulillah dhahaba dhamau wabtallat aluruku wa thabata al-ardu insha Allah. Amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutwa nzima ile, na kwamba sasa amefika wakati anakula, anaweza kupoza koo lake ambalo kutwa limekuwa kavu. Ndugu zangu, faida nyingine kubwa hii tuliyoitaja ni kumkumbusha mwanadamu neema ya Mwenyezi Mungu kubwa ambayo ni chakula. Hii ni neema kubwa sana. Anayekosa chakula mwisho wake anakufa lia mbali. Anayepata chakula amkumbuke Mwenyezi Mungu kila kitu, kila siku. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wala in shakartum la azidannakum, mkimshukuru Mwenyezi Mungu, mkinshukuru nitakuzidishieni. Tuwe na shukrani kwa neema kubwa hii Mwenyezi Mungu aliyotupa. Inshallah tusimamie hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.